Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has.
Ehe, kwenye red carpet bana, akatokea Judge Mr. Miziki Matuli Sex bana, mambo kutoka na vitu vingine ambavyo vinaendelea katika mikoani mpaka hapa tumefika hivi serikali tutegemee nini? Tutegemee kupata mshindi, tutegemee kupata mshindi kwa kweli.
Yeah, mpenzi mtazamaji wa HBTV live kutokea hapa kwenye maandalizi ambayo yanaendelea ya Bongo Star Search 2019. Of course nimepata airtime ya kuweza kufika eneo la tukio, na kama ambavyo unaweza kuona tuna Idris Sultani, mmoja ya watu ambao wameweza kufika pia, lakini pia tunafahamu kama ni co-host ambaye amekuwa akiendesha vipindi vyote ambavyo vinaendelea hapa ndani ya Bongo Star Search 2019 kutokea hapa jijini Dar es Salaam. Watu wengi wanajiuliza kutokana na kile ambacho Idris Sultani amekifanya leo. Ameongozana na warembo wawili ambao wanampa support kubwa ya nguvu ambayo inamfanya awe na muonekano ambao unaweza kuwa unaiona, na kama unavyoweza kuona pia exclusive interview inaendelea live kutokea hapa katika viwanja husika ambavyo ni Grand Finale 2019. Natamani ni wainform karibia kila tukio ambayo inaendelea, so make sure kwamba una tune in 24/7 kupitia hapa ndani ya HBTV. Lakini pia kuna baadhi ya vitu ambavyo hapa kama ambavyo unaweza kuwa unaona umati umekuwa ni mkubwa, mwitikio umekuwa ni mzito, kila mmoja ambaye amefika eneo la tukio anatamani kufahamu ni jambo gani ambalo liko linaendelea. Lakini pia nachoweza kusisitiza tu ni kwamba HB Media, HBTV, behind the camera akiwepo the producer, tutahakikisha kwamba tunakusogezea kila update ambayo tayari itakuwa inaendelea endeleo la tukio. Endelea kutune in masaa yote 24. Mimi ni Tage has_billion. Naenda. Bwana mtazamaji wa HBTV, kama unavyoona ni Idris Sultani ambaye ameshafika eneo la tukio. Sasa tunatamani tuongee naye mawili matatu kutokana na kile ambacho kinaendelea hapa. Brother Idris, habari yako?
Nzuri sana, shukuru.
Bwana, hongera kutembea, umependeza sana.
Asante sana, shukrani sana.
Umekuwa ni moja kati ya watu ambao tunategemea kufanya presentation kubwa, lakini pia usimamizi, ila leo umekuja kutufanyia surprise ambayo hatujaitegemea. Hii ikoje muonekano huu?
Uliza swali lako tena, ni surprise ipi yani? Wewe inabidi unitajie.
Yani muonekano wa kitu ambacho tunakiona hapa tu ni moja ya surprise ambazo hatukutegemea kwamba Idris atakuwa na mabodyguard wa sample hii.
Sampuli ya mabodyguard mnayohitaji ni ipi? Hivi unajua kitu ambacho wanaume hawaogopi ni wanaume wenzao. Kiukweli. Umesha kuona ile jamaa anakuja anakaza mwanaume wenzako anakuja anakuambia jambo, "Eh, mwanangu sijui nini nini," unamkazia kina anakuja mdada unalegea hapo hapo. Sasa ndo hili jambo lenyewe.
Imekuwa ni kama silaha.
Ndo hivyo, unajua silaha kubwa hii dunia kusema ukweli ni mwanamke. Kabisa.
Mimi nataka kujua kama hawa leo ni security ambao wamekuja kukuguard wewe leo, na ulichokizungumzia ni kwamba watoto wa kike wana ushawishi, sio eh?
Sijasema ushawishi. Mimi sijasema ushawishi. Nimesema ni silaha kubwa. Ushawishi wewe unaongea yako hayo.
Sasa hapo mimi nataka kuzungumzia kwamba let's say kaja mtu ambaye anataka kukudhuru, uko na mabodyguard wa kike, na kama unavyojua weakness zao ni sehemu gani, uone kwamba hii inaweza ikakuletea hatari.
Hebu wewe zitaje, mimi sijui, wewe zitaje.
Au usinifanyie hivyo.
Mimi sijui, kama anaijua mwingine aseme.
Usifahamu wewe.
Hakuna weakness ya mwanaume inajulikana. Ya mwanamke haijulikani.
Ni nini? Weakness ya mwanaume ni nini?
Ya mwanaume no, of course. Wewe attack sehemu fulani unajua weakness ya mwanaume ni nini?
Idris, jambo gani ambalo tu expect kutoka kwako leo?
Nini sijakusikia?
Jambo gani ambalo inabidi tu expect kwenye hiki ambacho kinaendelea kutoka kwako kama Idris Sultan?
Hii ni moja kati ya misimu ya Bongo Star Search ambayo ni migumu sana kiukweli. Kwa hiyo kitu ambacho kutegemea kutoka kwangu mimi ni very unexpected. Ni mtu ambaye anakuja kulingana na kinachofanyika pale kwa wakati ule. Kwa hiyo sijui watakachokifanya watu na mimi nakuja vile vile. Sio mtu ambaye niko scripted, ni mtu ambaye sina rules ambazo zinafuatiliwa katika jinsi ya kuweza kuentertain. Entertainment haina rules. Unatakiwa ukitaka kuweza kuentertain watu kwa sana, unatakiwa uwe very spontaneous. Ni mtu ambaye unakuja pap pap, yani kimetokea kitu hapo hapo, unafanya kitu hapo hapo. Umeshanipata. Kwa hiyo siwezi kuambia mimi kwangu utategemea nini, ila naweza kukwambia at least kidogo kwa washiriki watakofanya mashindano siku ya leo na kuweza kuchuana kwa ajili ya kumtafuta mshindi wa Bongo Star Search msimu wa 10. Ni kitu ambacho kitakuwa ni kizito sana sana sana, kitakuwa kigumu vibaya mno kiukweli.
Unaona utofauti gani kati ya hii ambayo inafanyika leo na ile ambayo imefanyika mwaka jana?
Siwezi kusema tofauti kubwa sana katika hilo swala, but naweza nikasema kwamba it's just the hardest.
Ni moja kati ya vitu ambavyo ni vigumu sana kusema kweli. Shukrani sana.
Shukrani sana mtazamaji wa HBTV, bado tuko live eneo la tukio hapa, ikiwa ni moja kati ya sehemu ambazo maandalizi yote ya Miss, I mean maandalizi yote ya kumpata BSS mshiriki namba 1 yako yanaendelea. Nachoweza kusisitiza ni kwamba endelea kutune in hapa ndani ya HBTV tukiwa tunaenda kukupatia habari zote ambazo zitakuwa zinaendelea. Mimi ni Tage Has_billion, behind the camera tunaye Mr. Producer I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.